Bismillahirrahmanirrahim. Watukufu watazamaji na kusalimieni, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametukutanisha tena katika channel yetu hii ya Abuuiddi Online TV. Tumshukuru Mwenyezi Mungu sana, na niukaribishe na wewe mtazamaji pia. Na leo nimefikiria kwamba nizungumzie juu ya umuhimu wa Maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au umuhimu wa sherehe za kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni vizuri kwanza mtazamaji ukaelewa kwamba katika hii jamii kitu kikiwa kizuri kitapingwa. Unapoona kitu chako ni kizuri halafu hakipingwi, kijengee mashaka hicho kitu, kwa sababu kitu kikiwa kizuri kiubinadamu kipate kupingwa, kikipingwa wewe ndo unachangamka na kile kitu chako. Lakini baada ya kupingwa ibidi wewe ujenge hoja sasa juu ya kufaa kwa hicho kitu. Kwa hiyo leo mimi nataka nizungumzie juu ya umuhimu wa Maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza, Maulidi yanajengwa na mjumuiko wa mambo yafuatayo: watu kukusanyika pamoja, ikasomwa Qur'an tukufu, kisha ikasomwa dua sisi maarufu na tatawassul. Tatu, watu wakasoma historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, historia ile milango ile, wa ba'du faqulu wa sayyiduna Muhammad ismuhu Shaybatul Hamdi humidat khisaluhu saniya sallallahu alaihi, ni historia ile. Wa marra biqudaid, yote ni historia hiyo. Kana akmala nasi khalqan wa khuluqa, yote ni historia hiyo. Jambo la tatu katika maulidi ni kule kusomwa historia, yani historia ya alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia kuna tabia ya kusoma kasida, mashairi mazuri kwa ajili ya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia ndani yake kuna tendo kubwa sana, tendo la kila akitajwa Mtume kumswalia sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna kupeana mawaidha pia katika maulidi, kuna kukirimiana pia katika maulidi. Kwa hiyo mjumuiko wa vitu hivi kwa pamoja, vimechanganywa kwa pamoja, ndio tumezoea kuita maulidi au kuita hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umuhimu wa haya maulidi, kwanza ni kwenda kupata kupeana mawaidha. Kwenda kupeana mawaidha ni kitu muhimu sana. Jamii inayopatikana maulidini, jamii ile huwezi kuipata maeneo mengine, utapata nusu ya ile au robo ya ile. Kwa tayari hapa maulidi yamebeba umuhimu mkubwa kwenda kuipata jamii ili uiambie. Kule maulidini utaipata jamii ambayo jamii nyingine haiswali, lakini inapenda kuja kusikiliza utukufu wa mtume wao. Jamani, mkaswali jamani, Uislamu ni swala. Lakini maulidini kuna tabia njema ya watu kukirimiana. Uislamu unafundisha ukarimu. Lakini maulidini kuna kupeana historia. Uislamu unapenda kufahamu historia ya kitu, sababu Qur'ani yenyewe imejaa historia ikielezea mitume waliopita walifanya nini. Usidhani kwamba msahafuni ukiona historia ya Mtume Musa, ukiona historia ya Mtume Isa, historia ya Mtume Ibrahimu, ukadhani eti ile historia haina maana. Kama haina maana isingewekwa mle kwenye Qur'ani ili sisi tuisome. Iko hikima ile historia kuwekwa mle. Kuna sie maulidini tunapeana historia. Kwa ukiangalia milango yote 18 ya Barzanji ile au baadhi au maulidi nyingine kina Simtudurar kina Dibi, yote huku kuna vitu vingi unapata katika maulidi. Sasa nataka mimi niguse maeneo machache ili huyu ambaye anapinga maulidini tumshawishi aje kwenye maulidi. Huyu anayepinga maulidi tumshawishi aje kwenye maulidi, na asikatae kuja maulidini kwa kuogopa kundi lake, kwa sababu ile kundi lake haingii nalo motoni wala peponi. Mtu ataingia kwenye pepo na Mungu atujalie kwa kufanya mema, na bahati mbaya mtu ataingia motoni kwa kufanya mabaya. Kwa hiyo acha kuangalia kundi lako, sikiliza hoja. Kwanza nataka niseme hoja moja kubwa: wanaopinga maulidi wote waache kuyaangalia maulidi kwa tatizo la jina. Wanaopinga maulidi wote na wanasihi waache kuyapinga maulidi kwa kuangalia jina, kwa sababu Uislamu hauhalalishi kitu wala hauharamishi kwa kuangalia jina. Uislamu unahalalisha kitu, unaharamisha kitu kwa kukiangalia kitu chenyewe. Hivyo ndivyo Uislamu ulivyo. Yaani kwa bahati nzuri mimi nikikuletea wewe nyama ya ngamia, Nikikuletea nyama ya ngamia kisha nikaiandika juu kwamba hii ni nyama ya nguruwe, kwa kuwa mimi nimeiita ile kuwa ni nyama ya nguruwe, haiwezi kuwa haramu kwa hili jina ambalo mimi nimeipa. Na wewe bahati mbaya ukampelekea mtu nyama ya nguruwe ukasema hii ndiyo nyama ya ngamia, haiwezi kuwa halali kwa sababu ya jina. Kwamba jina huwa haliharamishi kitu wala halihalalishi. Uharamu wa kitu na uhalali wa kitu ni uhalisia wa kitu chenyewe. Kwa hiyo wanaojadiliana juu ya maulidi, na kuombeni, ondoweni jina la maulidi, halafu semeni hivi, tunakwenda bana pale pana mkusanyiko pale, tunamswalia Mtume, tunapeana mawaidha, tunapeana chakula, tunapeana historia ya Mtume alivyokuwa, tunapeana dua mbalimbali kuombeana matatizo kadhaa. Ondoa jina. Kwa wanaokataa maulidi wasisumbuliwe na jina. Kukataa kitu kwa sababu ya jina sio mafunzo ya dini. Kataa kitu chenyewe ni kibaya, au kubali kitu kwa sababu chenyewe ni kizuri. Kwa katika umuhimu wa maulidi ambao ndio maudhui yangu, ondoweni jina ili muweze kuja maulidini mkae kwa amani. Ama wale ambao wao wanakataa umuhimu wa maulidi kwa hoja ya kwamba maulidini kuna makosa mengi. Kwanza tunakubaliana kwamba wanadamu kama wanadamu wanapokuwa na makosa fulani, kile kitu hakiondolewi, isipokuwa yanayoondolewa ni yale makosa ili kile kitu kiendelee. Huo ndio utaratibu. Leo kuna watu wanasafiri kwenda Uchina kufanya biashara, watu wanasafiri kwenda Dubai kufanya biashara. Ikitokezea kuna watu fulani wabaya wanakwenda China kufanya ubaya, wanakwenda Dubai kufanya ubaya, ile safari nzima ya Dubai haiuliwi, isipokuwa tu wananasihiwa wale ambao wanafanya ubaya ili waache ubaya. Huo ndio utaratibu. Kwa hiyo kama maulidini kuna watu wabaya wanatumia pengine shughuli za maulidi kufanya yao mabaya, maulidi hayawezi kuwa haramu yenyewe, litakuwa haramu hilo baya. Tushirikiane, tulipige vita hilo baya ili liondoke, maulidi yaendelee. Huu ndio ustaarabu, hao ndio mafunzo, hiyo ndio dini. Kwa hiyo kitu kizuri hakiondolewi kwa sababu kuna watu wabaya wanafanya ubaya kwenye kitu hicho. Hii sehemu ya pili ya kuizingatia sana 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 sana. Lakini pia liko jambo la kustaajabu. Kuna watu hawaendi maulidini eti kwa sababu maulidini kuna mchanganyiko kati ya wanawake na wanaume. Lakini hawa wanaofanya hivyo wanachanganyikana wanawake na wanaume majumbani mwao kwa wafanyakazi wao wa kike ambao sio maharimu zao, na wengine watoto wa ammi zao, na wanaishi nao nyumba moja, lakini mchanganyiko huo hawauangalii. Na wala hawaangalii mchanganyiko wa ndani ya basi, mchanganyiko wa ndani ya ndege, mchanganyiko wa sokoni, mchanganyiko wa barabarani, mchanganyiko wa mkutano wa siasa, mchanganyiko wa mpirani. Michanganyiko yote hiyo haiwasumbui. Mchanganyiko unaowasumbua ni wa maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wa aina hii wanakagonjwa, yatakiwa watibiwe, waombewe dua, kafanyiwe ruqya kagonjwa hako ili wapone, wahudhurie maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani wewe unachanganyikana naye kwenye daladala, kwenye basi, tena wakati mwingine kiti kimoja mnakaa pamoja, wala hushuki. Sokoni wachanganyika naye, kwenye mkutano wa siasa wachanganyikana naye, kwenye matembezi ya kawaida wachanganyikana naye, kwenye foleni ya biashara wachanganyikana naye, kwenye supermarket wachanganyikana naye. Ile ikifikia ni hadhara ya Mtume, ushakuwa jibonge la jicha Mungu, huna haja tena ya kwenye maulidi. Hii nini? Na maulidini kwani kuna kuchanganyika, kuna kukusanyika. Maana kuchanganyika ni kichwa mwanamume, kichwa mwanamke, mwili mwanamume, mwili mwanamke. Lakini maulidini sehemu hii ya wanawake, sehemu hii ya wanaume. Kama kuna mchanganyiko, ni mchanganyiko ambao haukuandaliwa kwamba watu wachanganyike. Sasa kwa nini uache umuhimu wa maulid kwa jambo ambalo linaweza likarekebishika? Lakini cha ajabu zaidi, hawa wanaokataa maulidi wanao misikiti yao. Kwa nini misikiti yao ambayo haina mchanganyiko wasichukue maulidi ya Barzanji wakakaa baina ya Isha na Magharib, kisha mmoja akasoma ile historia ya Mtume, wengine wakamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kuna ubaya gani kufanya namna hiyo? Lakini wako pia ambao wanakataa maulid eti kwa sababu wanasema wao jambo hilo Mtume hakufanya na masahaba hawakufanya na tabiina hawakufanya na tabi'i tabiina hawakufanya. Kwa kielimu, kidarasani kielimu, kinachoitwa Mtume hakufanya, Mtume hakufanya, hii sio lugha ya kisheria. Ukikaa darasani ukimwambia mtu Mtume hakufanya, hii sio lugha ya kisheria. Lugha ya kisheria zinaitwa hukumu saba, ndio lugha ya kisheria. Hukumu saba ndio lugha ya kisheria. Falhukmu wajibun wa mandhubun wa ma Ubiha wal makruhu ma'a ma hurrima kadha sahihu mutlaqan wal fasidu min qa'idin hadhaini au min abidi falhukmu wajibun wa mandubun wa ma ubiha wal makruhu ma'a ma hurrima kadha sahihu mutlaqan wal fasidu. Hizo hukumu saba. Msomi anaongea kwa hukumu. Unaposema maulidi haya hakufanya Mtume, maana yake ndio neno lugha bid'a. Neno lugha bid'a sio hukumu. Hukumu ziko saba. Katika hukumu saba neno bid'a halimo. Ila mtu wa kawaida akipayuka tu sokoni, huyo unaweza ukamwacha. Lakini msomi hasa hatakiwi kusema haya ni bid'a, hatakiwi aseme haya ni haramu, haya ni sunna, haya ni mubaha, haya ni sahihi, haya ni fasidi, haya ni fasidi, haya ni sahihi, haya ni fasidi. Hukumu ziko saba. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndiyo kigezo chetu, huyu Muislamu anayesema kwamba Mtume hakufanya maulidi, huyu kasumbuliwa na jina. Akiliondoa jina atagundua yote ya maulidini Mtume kayafanya, ima kayafanya mwenyewe, ima amefanyika anayatazama. Narudia, ukibandua jina, yanayofanyika maulidini yote, ima atakuwa Mtume kafanya mwenyewe au watu wamefanya kawaachia wanafanya. Kinachomsumbua huyu mtu kusema Mtume hakufanya, masahaba hawakufanya, kwa sababu akili yake amechukua jina, yani anasumbuliwa na jina. Ukilibandua jina, yale matendo yale yote yale atakuwa Mtume kayafanya au kawaona wanaofanya akawanyamazia. Kwa anayesema kwamba Mtume hakufanya, hiyo sio lugha ya kitaalamu na wala sio lugha ya kisheria. Inabidi useme tu katika hayo mambo ya maulidini ambayo Mtume hakufanya au halikufanywa mbele yake, mmoja ataje ni jambo gani? Ni kasida, yani Mtume hakusifiwa mbele yake, sio? Ni kusoma Qur'ani? Ni mawaidha? Ni ukarimu? Ni nini ambacho Mtume hakufanya? Ni kipi? Kwa wajaona kuna tatizo hapo la kisheria au kuna tatizo la watu walioathiriwa na mawazo ya watu waliotumia kupinga maulidi kwa sababu za kisiasa, na yeye akayapinga maulidi kwa sababu za kidini. Hawa wana malengo ya siasa, hawa wana malengo ya dini, wanaachana katikati. Huo ndio mtihani tulionao. Lakini kwamba Mtume hakufanya, nataka nitoe faida moja hapa, faida moja tu. Faida yenyewe ni kwamba unaposema Mtume hakufanya, maana yake unajenga lugha ya kisheria kwamba kufanya kwa Mtume ndio hoja katika sheria. Ikiwa hoja ni hiyo, kuna kitu kinaitwa takrir kitakuwa hakipo. Takrir, msomi aliyesoma vizuri anafahamu kwamba Bwana Mtume anafundisha kwa njia nne. Bwana Mtume anafundisha kwa njia nne. Njia ya kwanza ni yeye kusema. Njia ya pili ni yeye kutenda. Njia ya tatu ni yeye kuona likatendwa akanyamaza. Njia ya nne ni yeye kusikia limetendwa akaridhia. Njia nne. Sasa unaposema Mtume hakufanya, unaongelea njia moja, utakuwa wewe sio mtaalamu na hufai katika vikao vya kitaalamu, kwa sababu Mtume ana njia nne, wewe waelezea njia moja tu. Na kama unakusudia kwamba Mtume hakufanya, maana yake unakusudia hakuna kitu kinachoitwa takrir. Takrir na takriri lazima iwepo. Takriri lazima iwepo. Qaulu nabiyina alhadithu wastaqar fi lfi'li wattaqriri walwasfi alaghar wa sunnatun an ba'dihim kadha alathar wa kullu hadhihi yuradifu alkhabar. Qaulu nabiyina alhadith wastaqar fi lfi'li wattaqriri. Takriri ni matendo yanafanywa, Mtume anatazama. Kule kuridhia kwa Mtume ni takriri hiyo. Kwa hiyo katika Uislamu, Muislamu akisema Mtume hakufanya, Mtume hakufanya, Mtume hakufanya, huyo ni kasuku mmoja tu ambaye amekariri maneno hayajui maana yake. Sisi huku kuna Mtume kafanya, Mtume kaona, Mtume kasema, Mtume kasikia limefanywa akaridhia. Yote manne hao ni sheria. Sasa katika maulidi, mambo yote yanayofanyika maulidini litajwe moja ambalo hilo ima Mtume hakulifanya, ima Mtume hakuliona akanyamaza, ima Mtume hakulitenda, ima Mtume hakusikia akaliridhia. Moja litajwe. Kwa hiyo hii sio hoja ya msingi ya kisheria. Lakini jambo la ajabu zaidi, wale wanaosema kwamba maulidi hayafai kwa kuwa Mtume hakufanya, kuna mambo moja, mbili, tatu wanayajua yote kama Mtume hakuyafanya, lakini wana maslahi nayo wanayafanya. Kuna jambo jema, jambo jema sana, jambo la kuandaliwa mashindano ya Qur'an. Tena hivi sasa yanaandaliwa kwa mamilioni ya fedha, na wale washindanaji wa mashindano ya Qur'an Wanakaa katika mahoteli mazuri kuliko huyu shekhe wa maulidi anayesinzia pale kwenye kinara cha maulidi akaambiwa anatumia gharama. Kisha gharama zinazotumika kuandaa mashindano mamoja tu ya Qur'ani, gharama zake basi inaweza kuwa ni maulidi 20. Lakini kwa sababu yale mashindano yanapendwa, yale hayaonekani kwamba mtume kafanya, swahaba kafanya, tabiina wamefanya, tabi'i tabiina wamefanya, qurunul mufaddala wamefanya. Wapi mtume alianzisha mashindano ya watu kuja kushindaniana Qur'ani kisha wapewe zawadi? Wapi masahaba walifanya? Wapi tabiina wamefanya? Wapi tabi'i tabiina wamefanya? Lakini hilo alipenda hilo. Lakini nitauliza swala la kisheria sasa, swala la kisheria. Maana naongelea umuhimu wa maulidi kujenga msingi. Swala la kisheria. Hivi unapojengwa msikiti mtukufu wa Maka au msikiti mtukufu wa Madina, pale ulipoishia wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha leo ule msikiti ukapanuliwa kidogo dogo kidogo dogo kidogo dogo mpaka umekuwa mkubwa zaidi, lile eneo ambalo limepanuliwa sio bidhaa lile. Lile eneo ambalo limepanuliwa sio bidhaa. Huyu anayepanua hivi leo, na Allah amlipe thawabu, amlipe thawabu, amlipe thawabu kwa kazi yake hii njema, lakini ni kazi ambayo mtume hakuifanya. Hii kazi ya wewe Muislamu mwenzetu kupata nguvu za kisheria kwamba lile eneo unalopanua wewe eti lina hadhi kama hadhi ya msikiti ule ule aliouacha mtume. Kama ni thawabu laki, basi na kipande ulichoongeza wewe thawabu zake ni laki. Nguvu hii umeipata wapi? Nguvu hiyo huna kisheria, lakini kwa sababu sisi tunakubali kwamba siku zote mwenye kufanya jambo jema atapata malipo ya jambo hilo na malipo atakayeigizia baada yake. Sisi hatuna matatizo. Sasa nyinyi watu wa kukataa mambo ila mtume afanye, huu upanuzi wa msikiti ambao hakuufanya mtume mnaukubali, mnaukataa? Hiyo sehemu moja. Sehemu ya pili, swala ya Ijumaa. Mtume mpaka kafa, Ijumaa huwa ni moja katika mji. Ijumaa huwa ni moja katika mji. Ijumaa zinakuwa nyingi kwa sababu ya dharura ya watu hawawezi kukusanyika pamoja. Hiyo nao ni bidhaa. Kutengeneza Ijumaa ya pili, hiyo ni bidhaa. Lakini kwa nini inafaa? Inafaa kwa sababu ni maslahi ya umma. Inafaa kwa sababu kuwakusanya watu pamoja haiwezekani. Uislamu unakubali vitu vizuri hata kama mtume hakufanya. Leo ibada ya hija, kuna watu wanazunguka Kaaba wakiwa kwa gorofani. Mtume mpaka kafa hakuzungukia gorofani. Leo katika hija watu wakienda Safa na Marwa, hawa wanaenda hawa wanarudi. Wakati wa mtume hakukuwa na utaratibu wa nidhamu kwamba hawa wanaenda hawa wanarudi. Kulikuwa na utaratibu, hakukuwa na utaratibu kwamba eti hawa ukulia wanaenda tu, hawa huku nao wanarudi tu. Yani kuna mpangilio wa safu mbili, huku waende tu huku warudi tu. Haukuwa utaratibu huo, ni kivoloa, kila mmoja anafanya kivyake anavyotaka. Lakini kwa utaratibu mzuri tumeupenda. Jamarati kwenye kupiga mawe, badala ya nguzo moja kuna jibango kubwa. Lakini hata kama kweli gorofani huko watu wanapiga mawe, na mtume hakuwaacha gorofani huko watu wapige mawe, lakini kuna maslahi, hakuna maslahi? Maslahi yapo, watu wanauana kila mwaka hapa, tuwapongeze waliofanya vile. Ila wale wagonjwa wale ambao wao lazima jambo mtume afanye ndio wao waridhie, hilo mtume alilifanya. Turudini katika maulidi. Maulidi jambo muhimu, jambo kubwa sana. Yatakiwa sisi tuangalie umuhimu wa maulidi na tuyaache maneno ya hawa. Twendeni maulidini tukamswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutoe mawaidha, wazinifu tuwakemee, wasioswali tuwakemee waje kuswali, wanaokula riba tuwakemee wasile riba, wanaoiba kwenye makazi tuwakemee wasiibe kazini, wanaochelewesha mishahara ya watu wakemee walipe mishahara, wanaokosa nidhamu ya kuishi na jamii tuwaambie ishini vizuri. Tuzitumie hadhara za maulidi kwa ajili ya kufanya mambo ambayo jamii ile itafaidika, badala ya kuzigeuza maulidi kuwa ni hadhara ambazo za kibinafsi zaidi au za kimaslahi ya kimwili zaidi badala ya maslahi ya kijamii na ya kidini zaidi. Umuhimu wa maulidi, twendeni tukamsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na wanaokataa maulidi hawajawa na hoja ya msingi, tuwaelimishe. Basi kwa muda wangu hauniruhusu kuendelea, mimi na wewe inshallah nitakutana nawe katika wakati mwingine. Usisahau tu mara kujiunga na hii channel yetu ya Abuuiddi Online TV. Usisahau, na pia unaweza kufanya mawasiliano kupitia mitandao ambayo chini hapo inaonyeshwa, ili mimi na wewe tuweze kuhabarishana kwenye hiki na kile kwa ajili ya dini. Mimi ni mtumishi wako Muhammad Eid Muhammad Abu Eid. Inshallah mpaka wakati mwingine, tumuombee dua Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub. Mwenyezi Mungu amrehemu huko aliko, amuingize peponi yeye na familia yake, Yeye na mashehe zake wote, na Allah tunufaishe kwa baraka zake. Muhammad Eid Muhammad Abu Eid, wassalamu alaikum, ila liqa.